Kitu ambacho naweza nikaanza nacho bwana, naweza nikaanza na swali la kukuuliza kwamba kwenye huu mwezi Julai, ndugu yangu, umeufanyia nini ama umeplani kufanya nini kabla huu mwezi Julai kuisha? Maana kama utakuwa umefika huko katika mitandao ya kijamii, basi utakuwa umekutana na mijadala tofauti tofauti kuhusiana na kauli ambayo ilitolewa na msanii Diamond Platnumz kuhusiana na kukaa namba moja on trending kwa mwezi Julai mpaka pale atakaposema bwana inatosha. Kitu ambacho wengi sana wakajiuliza kwamba inakuwaje, kwani wasanii wengine watakuwa hawaachii kazi? Na nikijaribu kuangalia pia ile kauli, Diamond alisema kwamba sababu ni mama yake mzazi Bi Sandra, anazaliwa mwezi Julai, kwa hiyo atautumia yeye kuwa number one on trending mpaka pale ambapo atasema kwamba okay, inatosha. Sasa isiwe kesi, siku ya jana pia msanii Marioo kupitia Instagram page yake akaposti posti ambayo ilikuwa na caption inayosomeka kwamba ndugu zangu, naomba niwataarifu kuhusu next release. Hata hit haita hit bali itachafua mitaa. Niko nimekaa pale, kesho nitawapa tarehe ili muiache wazi, maana mtu yoyote atakayekaa mbele itapita naye. Alafu akamaliza kwa kuandika asanteni, aka hashtag alo. Kitu ambacho kwangu mimi kikanifanya nijiulize, kwani huu mwezi Julai una nini? Ama hii tarehe ya Marioo itakuwa ni tofauti na mwezi Julai, labda itakuwa nje ya mwezi Julai, lakini kama itakuwa ndani ya mwezi Julai, basi kiukweli napata mashaka kuona mwezi Julai utakuwa una nini, ama napata mashaka kuona hiyo vita ambayo itatokea kwenye burudani, kitu ambacho pia vile vile kinafurahisha na kinatupa hamu kubwa sana kuona vitu ambavyo wanatuandalia na jinsi ambavyo game yetu inazidi kukua na kuelekea kule ambapo wengi tunataka paelekee ielekee. Lakini kama haitoshi, masaa machache yaliyopita bwana, kupitia peji ya mwanamitandao ama mdaku maarufu nchini Sudi Brown Gossip Cop aliposti posti ambayo ni clip video inayowaonesha Alikiba, Abdu Kiba pamoja na Marioo wakiwa wapo studio pamoja na watu wengine tu ambao sura zako kwa karibu sijazitambua, sijafanikiwa kuzitambua ni wakina nani. Kauli ambazo zinasikika mule ndani ni story za kawaida tu ambazo kwa namna moja ama nyingine watu waga wanapiga story wanapokutana, watu washikaji au sio bana, kunakuwa na vitu fulani vya utani utani, lakini utani ambao unasikika mule ni utani ambao Marioo anazungumzia kuhusiana na kauli yake ya dude lake ambalo anakwenda kuliachia, ambalo kwa namna moja ama nyingine inaonekana ni kazi kubwa sana, kwa sababu hata mule inaonesha anamwambia mshikaji ambaye yupo karibu na Alikiba, na hisi atakuwa ni mtu kama manager wa Alikiba yule. Yule ni kama somebody anaitwa jina lake limenitoka kidogo hapa, ila nitakurudishia jina lake. Anaambiwa kwamba bwana, Marioo anamwambia bwana, mwezi huu ilo dude ninalokwenda kuliachia hivi karibuni lisipo hit milioni 50 nakupa, kitu ambacho kikamfanya Alikiba pembeni pale awe anacheka, watu wengine pia walikuwa mule ndani wakawa na vibe, yani pakawa hapatoshi. Umeona bwana, akaulizwa vipi kuhusu trending, akasema kuhusu trending mimi mambo bwana, mimi sijui kuhusu trending, sijui. Kitu ambacho kwangu mimi kikasound, nikaja connect dot, ikasound kauli ya Diamond kwamba mwezi Julai number one on trending atakuwa ni yeye. Umeona bwana, nikajaribu kuconnect dot. Huyo ni Sudi Brown, kitu ambacho amekiposti kwenye Instagram page yake. Nikaona ni share na wewe story hii hapa ili mradi kuweza kukusogezea leo ambayo yanajiri, usiweze kupitwa. Hayo ndio yale ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye game ya Bongo Flava. Imekuwa ni mwako wa kinoma noma baina ya wasanii hawa, lakini swali kubwa ambalo najiuliza, je, Harmonize kitu gani ambacho naye pia atakuja nacho? Kwa sababu tunafahamu alikuwa kwenye matua yake, alienda Marekani karudi, ameenda South Africa amerudi, tarehe 14 anaanzia Mbeya pale, atakuwa na ana show pale ndani ya Mbeya. Sasa tunajiuliza haya yote yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii anayaona. Je, yeye naye mwezi Julai atakuja na jiwe lipi? Au mwezi Julai atauacha, atamwachia Marioo kwanza na dude lake na namba 1 on trending? Noma sana. Kupitia Instagram page zetu tunatumia Concept TV, lakini katika YouTube kama umekusha subscribe basi ubarikiwe sana. Endelea kuwa